Kitoi, mdogo wangu, Kitoi, Kitoi.
Kwenye maisha halisi ya kibinadamu, kama mimi nimekukosea, sisi ni watu wazima, ni wakati wa kukaa kuangalia wapi tumekosea, mama anakuombana msamaha. Lakini nakuja mwenzangu, bado umekuwa mkali kama mbogo. Haiko hivyo Feti.
Kwa mimi na wewe kila siku tutakuwa tunasameheana, tunakaa tunazungumza, hatuna mambo mengine ya kufanya. Mara ngapi umekosea nikakusamehe, nimeshakuchoka, sikutaki.
Sio rahisi hivyo. Umeondoka nyumbani hatuna ugomvi wowote. Eh? Mimi nawezaje kuelezea hata familia yangu? Nawezaje kuelezea ndugu yangu, ndugu zangu? Eh? Naweza vipi? Hebu jaribu basi kuvaa viatu vyangu. Kama ingekuwa mimi nakufanyia wewe, ungejisikiaje Feti? Ungejisikia vipi?
Eti jaribu kuvaa viatu vyangu uone kama. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hivyo viatu vyako mimi haviwezi kunitosha. Kama wewe peke yako nimeshindwa kukumudu, viatu vyako nitaviweza? Sikiza nikwambie, nimeshakusamehe wewe sasa hivi mwisho. Sawa eh? Sikwambii kwa nini nimeondoka, kwa sababu mwenyewe una akili timamu, unajua kwa nini nimetoka kwako. Wewe si fundi, wewe si bingwa, unawapanga mabaa kila sehemu. Kachukua mwanamke mmoja atakaye kupendeza, weka ndani. Mimi nimeshindwa, mimi nimechoka mimi.
Feti, kigeni kipi? Alafu isitoshe leo siku yako ya kuzaliwa. Unajua nimekuja na kitu gani?
Inakuhusu nini siku yangu ya kuzaliwa wewe? Inakuhusu nini? Siku zangu kibao zimepita za kuzaliwa, ulikuwepo? Eh? Ulikuwepo?
Hata kama Feti.
Ondoka, sikutaki. Na nisikuone tena hapa. Ondoka, sikutaki. Na namaanisha.
Anyway.
Toka!
Sawa. Wewe leo kunifukuza mimi kama Mungu.
Toka bwana.
Poa. Mimi nakwenda.
Toka bwana.
Hivi wewe maisha yako umeyapangaje? Eh? Huo ndio mwenendo wa maisha yako? Sina kuuliza. Kwa nini unamfanyia hivyo yule kijana wa watu? Ni maneno gani unayomjibu yule kijana? Kijana tu mstaarabu, mzuri, mtanashati, ana heshima zote. Kwa nini unamwambia maneno machafu? Eh? Tena kila anaponiona kijana wa watu ananipa heshima zangu zote. Leo unamjibu maneno hata hayastahili. Una matatizo gani wewe?
Mama, simtaki.
Hivi wewe kuna kijana gani utakayempata atakaye kuja hapa aje akuombe wewe msamaha? Vijana siku hizi wengi wamepagawa. Yeye anataka kuchovya na kuondoka, hana muda na mwanamke. Leo yule kijana anapoteza muda wake, anakuja hapa anakulilia machozi, anakuomba msamaha. Leo unamwambia tu maneno ya shomba, maneno machafu. Eh? Wewe unajiona mzuri sana eh? Eh? Ni mzuri kuliko wanawake wote waliokuwa huko, si ndio? Naongea na wewe nijibu.
Simtaki mama, kama heshima anakupa wewe, mimi simtaki.
Oh, kwa sababu ya yule kinyago wako eh? Eh? Yule asiyojielewa, asiyokuwa na mbele wala nyuma, si ndio?
Ah. Mama, heri ya mkinda unaokataa kuliko matarumbeta unayoyataka.
Eh? Ndio maneno unaonijibu hayo, si ndio eh? Hivi yule kijana anakuja hapa, wanawake ameacha kibao kwa wewe, unajifanya mzuri sana eh? Unajifanya mzuri sana nakuuliza. Sasa mimi nakwambia hivi, kama mimi ndo mamako mzazi, lazima utaolewa na yule kijana mpuuzi mmoja wewe. Sasa subiri.
Kaka, usione kama nakunywa hivi mimi napenda. Ndugu yako mimi nina majanga, nina majanga. Tena sio madogo. Nimeibiwa pikipiki kama mtoto mdogo. Na sijui hata ilikuwaje kuwaje.
Pole sana. Ila hata mimi naniona nikuja tunakaa maskani. Oh, wanangu. Ni mambo hayaendi sawa yani. Sielewi kabisa, sina furaha, sina amani. Kama mtu anazingua kishenzi.
Tulia ndugu yangu. Punguza hasira.
Sema unajua nini bro? Lazima uumie. Mimi ndo maana mimi nimekataa mapenzi kwa sababu ya mambo hayo. Stress. Hata kama una moyo wa chuma mjomba, stress jau.
Wewe unazungumza nini sasa? Wewe unachoongea vitu vya msingi hapa. Unaongea wewe upumbavu wako hapa.
Angalia sehemu yenyewe, tuko sehemu ya starehe hii mjomba.
Sema starehe sio ya stress.
Ndio ongea vitu vya msingi, sio kama vitu vinavyokuleta.
Lakini angalia muuni anaonyesha chozi ujue. Afu ana moyo wa simba mwanaume ujue wewe. Oa mimi naongea kwa uchungu ujue, sio unaona kama mimi naongea porojo porojo tu mjomba. Oa mjomba, kata mtungi hapa tupige bwana.
Niga. Wewe hujui mapenzi yanauma kiasi gani? Hujui mimi mazito nayopitia.
Pole ndugu yangu.
Wewe unajua mimi mama mtu namgharamia kiasi gani?
Hapa jambo la msingi si tunywe tu. Dada, wewe vipi? Mbona kama hivyo? Ah, vinywaji vya watu hivyo babu vimelipiwa hivyo.
Oa mjomba vipi, mbona kama hivyo bwana, vitu tumegharamia hivyo mjomba.
Oya bro, anamwagia maji huyu bro.
Oa maboy. Vipi mjomba, mbona kama hivyo unatuharibia starehe baba mjomba?
Oya, mbona unamwagia maji?
Sema ukaamu kama hivyo mjomba bwana.
Kanilowesha blaza. Hizi dharau hizi. Unaona blaza? Ah, sio kweli blaza, umeona? Kanilowesha blaza. Kanilowesha, unaona? Unaona mzee?
Sikiliza mwana. Kwangu mimi wewe bado mchumba tu. Yaani bado mama tu. Na uwezo nikalifanya jicho lako kitu chochote na msinifanye chochote hapa. Si unanielewa? Unanisoma? Mimi sinaga namba katika maisha yangu. Sio 66 wala 45 au 32 mimi. Oh, hii bado. Alafu mimi ni soja ujue. Kamanda. Watoto wadogo wote mtasanda kwangu mimi. Kaa macho ukinitazama. Kaa macho.
Wanangu mimi nimewapangilia. Yule ndio yule mshamba aliokuwa anawaelekeza mwanzo mwisho.
Sasa mbona hujasema sasa?
Kumbe ndio huyu.
Mbona hujasema sasa?
Sasa nasema vipi mtu katoa mchinjo hapo afu na nyewe mnapoa? Mimi nawategemea nyinyi bwana.
Oya tulia.
Alafu nyewe mnapoa.
Oya mnyama tulia. Hata sikia kaka. Umeona mchizo? Sisi tunaishi naye yule pale.
Oa vipi mampenzi?
Kwani nimekushtua sana, si ndio? Huo mlango tu umeshtuka. Hivi Jabi, kuna unapenda kunifanya mimi mtoto mdogo? Wewe si ndio uliniambia umeachana na Feti wewe? Yule aliyotoka hapa ni nani?
Feti yule.
Si uliniambia kwamba umeachana naye wewe? Hapa kafuata nini hapa?
Unajua mampenzi nini? Mengine sio kupanic wala nini yani. Kaa chini tuna discuss fresh anaisha unajua. Sawa mkali wangu. Njoo tulie basi.
Wewe usiletee mapicha picha yako hapo, umenielewa eh? Yaani nimetoka huko kote nilikotoka, najua naenda kwa mtu wangu, afu nafika hapa unaletea habari za kijinga. Unajua sipendi Jabi.
Oa mampenzi. Hebu nielewe kitu kimoja bwana. Mimi napenda etikeli unajua. Unaelewa? Kwanza hapo wenyewe mimi nimefurahi leo umekuja basi mimi kukuita. Sasa kukuita. Lakini usiona mazalia yako mampenzi, hapo wenyewe utafurahi. Alafu kuhusu swala la Feti, yule pale kuna kimalengo tu. Unajua? Kwa sababu kuna vitu tunavihitaji kutoka kwake. Sio unanuna sasa unaona nini sasa mapenzi?
Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe basi, na nisije nikakuona nyumbani kwetu.
Oa mamkali. Oa mamkali. Sasa ndo nini? Sasa mtu wenyewe ana etikeli wala nini? Bado kuambiwa na mgani vipi? Sasa baridi.
Kitu hii.
Angalia TV.
Tulia kama ulivyo.
Moka.
Nakufananisha au?
Kwani vipi?
Shoga yake Abdalla au sio? Sura uioni nasemaje? Sura uioni nasemaje? Toa mali, sitaki kuongea sana, ongea na sura yangu. Toa mali. Oa, toa mali, sitaki kuongea sana basi. Mpaka nifanye. Mimi nishazoea vidonda vya kila siku ujue. Naviona kila siku vidonda ujue. Si unanielewa? Shika mali mdogo wangu. Hii?
Oh, akamkubwa ujue lina hela ujue limbala lenyewe ujue sio poa ujue umeona mwana.
Shilingi ngapi hiyo?
Buku mbili li mwanangu.
Ah, 2000 au sio? Kodi ya miezi miwili yenyewe sio poa.
Baridi.
Sio poa. Sema nini? Sema nini? Oh, umesikia mdogo wangu Kitoi? Chukua mafuta pale kopo kubwa au sio? Chukua na salama box zima.
Bila uchawi.
Si umenielewa?
Bila uchawi. Kwanza mchonga password vipi hapa yenyewe?
Umeelewa? Hilo nao neno mdogo wangu.
Mchonga password nini sio?
Ah, nitolee password hapa. Za siku toa kwanza za simu.
Mchonga password.
Na za hela au sisubiri. Naweza kutoa hela. Umeona ukoona hawa si unawajua wote. Waangalie kwanza vizuri. Si unawajua hao timu 666.
Mchumba huja na viatu vikali ujue, afu mamtu wangu huja na viatu ujue.
Chukua, chukua mwewe, chukua mdogo wangu.
Poa, unipe viatu kwanza.
Hebu chukua viatu hivyo. Ya ndani vipi mpya au zamani? Ya zamani. Una uhakika? Ina vitobo vitobo au sio? Wife ana ndani ujue. Miezi 6 hajavaa mpya ya ndani ujue. Oa, mdogo wangu Kitoi. Na wadogo zangu, familia zangu, babu zangu, timu wewe. Oi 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 oi. Hapo kwenyewe sikiliza sasa. Sogea. Sogea ngunooneze basi. Nikitoka hapo kumezana na ndugu zangu, naenda kukuficha. Sawa? Naenda kukuficha ukae sehemu salama. Sio, umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Mbagala boys.
Sikiliza saka mkubwa, umeona wewe? Sikiza kazi muziki shangazi, umeelewa? Umeona isura hii? Isura imekatafu, isura mbovu kitambo. Sema basha yako anajifanya mazingira namna gani, kama yeye anajifanya anajua sana, anajifanya anaelewa sana kodi. Lakini hizi namba zetu sisi zimeshindikana, ujue hizi namba ngumu, ujue namba za Freemason, ujue. Machizi botu wapi huko wote anaelewa, South Africa wapi kutoka wapi machizi botu anaelewa, kwa sisi vichao ujue. Unajua hii bongo ujue. Umeelewa ujue hii bongo sasa kamulikeze basha yako ujue. Oh, amwambie yule mjomba wako mbovu, afu yule mjomba wako kashindikana, afu baridi. Yaani anavyotaka yeye baridi, sisi tushachukua mali afu tunaipa. Oh, akamkubwa tuipe.
Utajiri upo, ile masharti ndio magumu. Mimi ndio mnatuletea kwenye maisha. Oa.
Jabi. Tena bora nimekukuta. Sitaki kuongea sana. Sitaki munikaushe koo. Nimefuata vitu vyangu.
Vitu gani?
Unaona nilivyo? Niweza nikatoka nyumbani napekua mpaka hapa. Mimi chizi.
Nani kakuchukulia?
Mdogo wako amenipola simu yangu, amechukua na viatu. Sitaki kuongea sana. Sitaki kujaza watu. Nataka vitu vyangu kwa amani tu. Sisikii chochote, sielewi chochote. Hapa hakuna mtu ambaye atanituliza leo. Nataka vitu vyangu. Full stop.
Au sio? Yeye chizi akuchukulia.
Oa tulia. Hivi vitu vyako vyote unavipata. Kaosha kama ulivyo.
Jabi mdogo wangu, wewe ndio kumrekebisha mjomba wako. Hakuna mtu mwingine wa kumrekebisha. Wewe umeshakuwa mkubwa. Unatakiwa mtengeneze maisha yako Jabi. Usifanye hivyo, achana ugomvi wa kila siku. Kwa nini inakuwa hivyo?
Oa sikiza kwambie kitu kimoja da system. Katika maisha yangu mimi napenda etiketi afu napenda kulula, napenda kunyosha. Umeona mama, unamwona mama mtu yule? Oa mwangalie vizuri. Unamcheki? Yaani namthamini mimi sijithamini kama ninavyomthamini ujue. Mwanao si chizi. Mwanao si hana akili vizuri. 666. Oa sisi tunaishi lakini hatuna namba, lakini tunaishi. Si unanielewa? Yaani sasa hivi kavagaa mwanao. Namchesa kipande kipande. Yaani namkatakata yani. Yes chizi. Oa mimi ndo soja kamanda soko la magwanda fufureshi. Naishi naye anavyotaka. Sasa niache.
Yaani